Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Labda Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na wananchi wote kwa ujumla, naombeni mpunge mkono kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu namna hii. Naibu Waziri Mkuu oye! Rais Samia oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe unatoka mkoa wa Geita. Ukiangalia Shinyanga, Simiyu, Geita yenyewe, baada ya miaka 5, 6, 7 mbele, kama hali itabaki hivi ilivyo sasa, maana yake mko hatarini kuto kupata hata mvua tena, kwa sababu miji ile itageuka kuwa jangwa. Hatari inayoweza kutokea tukikosa mvua, maana yake taifa litaingia kwenye mitikisiko ya kisiasa, kwa sababu food security itakuwa haiko assured. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, jambo hili unalotaka kulifanya hapa leo, kwanza linaiokoa dunia na Tanzania, alafu pili linamuokoa mama na afya yake. Na kesho tarehe 8 tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani kama chombo muhimu na gurudumu muhimu katika maendeleo ya taifa lolote. Kwa hiyo ulichokifanya hapa ni mambo makubwa mawili: kuiokoa dunia, lakini mbili, kumwokoa mwanamke ambaye ndiye silaha ya uchochezi wa uchumi kwa maendeleo yetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, siku ya kesho sisi tumepanga kuwa na operation maalum ya kuzuia zuia wale wanaokatakata miti hovyo, lakini tunachokizuia ni yale matokeo ya baada ya mti kukata, kwamba tunakamata mkaa bali hatukamati mtu anapoanza kukata mti. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tumekaa na wenzangu wa TFS kwamba sasa tuache tabia ya kwenda kukamata mikaa, bali tuongeze nguvu kwenda kukamata wanaotaka kukata mti. Tukifikia hatua hiyo, matokeo yatakuwa ni makubwa kuliko matokeo ya kukamata mkaa, ambao nao wapo wanaokata kwa kibali, wapo wanaokata bila kibali. Kwa hiyo kumbe ukataji unaruhusiwa kwa sababu unakata kwa kibali, lakini mwingine anajiongeza kwa sababu hana kibali. Sasa hiki kinachofanyika maana yake kitazuia sasa huo ukataji wa miti hovyo, pamoja na kuilinda dunia yetu na kutunza ekolojia ambayo ipo sasa. Kwa maana kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikushukuru tena, niwashukuru wenzangu wa Temeke, mwenyekiti wetu pamoja na mbunge, lakini shukuru pia naibu waziri wa nishati kwa ushirikiano wao ambao wanaendelea kupatia sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya kusema haya, sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na wananchi hawa, alafu ndipo tuendelee na ratiba nyingine ambayo tume